EATV, zamu yako 2015.
Karibu tena mtazamaji, na hapa tukiwa tunajadili masuala ya kitaifa kwa sasa, na nikishukuru kwamba mgeni wangu Bwana Yusuph Kileo ambaye ni mtaalamu wa usalama kwenye mitandao amefika ili kuichambua kwa kina zaidi sheria hii ya makosa ya mtandao kama ambavyo imewasilishwa pale katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasubiri saini ya Mheshimiwa Rais ili ianze kutumika, kwa sababu sasa hivi ni sheria. Kwa hiyo inasubiri saini hiyo ya Mheshimiwa Rais. Na Bwana Yusuph Kileo nikikukaribisha moja kwa moja, huku nyinyi baadhi ya nyinyi pamoja na wafuatiliaji wa mambo mkimwomba Mheshimiwa Rais asitie saini. Ni kweli?
Hapana, mimi sijasema kwamba
Huku baadhi ya watu wenye mrengo kama wataalamu wa masuala ya
mimi nimesikia kwamba kuna concern kubwa na watu wengi wamekuwa wakiomba labda rais asitie saini mswada ule. Lakini nafikiri kimsingi sijaona kwamba kuna sababu ya mswada kutotiwa saini. Mimi naweza kusema hivyo ndo ninavyoweza ndio nionavyo mimi.
Kwa hao ambao wanaomba Mheshimiwa Rais asitie saini, kuna vipengele kadha kadha ambavyo wameorodhesha, lakini twende kwa sababu zako kwanza hizo ambazo wewe unaona Mheshimiwa Rais atie saini na uanze kutumika.
Mimi nafikiri nimepitia kwa karibu na kwa makini sana kile ambacho kinazungumzwa. Wengi wamekuwa wakidhani kwamba kuna swala la privacy, yani faragha ama usiri, utakutwa na tatizo. Lakini kuna watu wamekuwa wakielezea kwamba kutakuwa kuna tatizo la uchunguzi unafanywa na mtu yoyote kwenye ngazi ya kipolisi bila kusubiri oda ya mahakama. Kwa kifupi, yani kuna vitu ambavyo tumeviona au vimeonekana ambavyo watu wanahofia mswada huu unaweza ukaja ukawa sio vizuri, lakini vitu ambavyo vinajibika, labda awareness tu kuelezwa vizuri kwamba kwa nini vitu viko pale vinaweza vikasaidia na watu wakaelewa vizuri.
Unaposema vinajibika, huku tukishuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu mwanasheria huyu pale bungeni akileta ubishi wa kisheria na mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa George Masaju pale. Tunawezaje tukasema haya mambo ni mazuri tu, labda mkuu wa kituo cha polisi apewe idhini ya kuja kuingilia laptop yako na kutoa hata madaraka yote ya kuangalia kile ambacho kimo, na yeye ni mtaalamu vile vile wa masuala haya.
Sawa, mimi ni mtaalamu na nachoweza kusema hichi labda ni misunderstanding tu. Nieleze tu kitu ambacho kiko wazi kabisa. Hakuna kituo cha polisi chenye forensic tools ambazo zina uwezo wa kupekua vitu vya watu. Hakuna kituo chochote cha polisi chenye uwezo huo. Hatujafikia hapo taifa letu mpaka leo hii. Kwa hiyo kile nachofikiri kilichoko pale ni mkuu wa polisi wa kituo ana uwezo wa kukusanya vile vitu. Yaani au akakutaka labda lete simu yako, lete laptop yako na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku yeye atavisafirisha bila kuvigusa, bila kutempa, bila kufanya chochote, na vile vitu vyako kuvipeleka mahali husika kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo nafikiri ni kwamba tu labda tafsiri ile imekuzwa pale kukuchukua vitu vile, wanaona kwamba atapekua, lakini hakuna mwenye uwezo huo. Na kitaalam tunasema kwamba mtu ambaye si mwenye fani yake, yani sio kwenye fani ambayo ni ya digital forensics, haruhusiwi kutempa na zile evidences, kwa sababu utakavyogusa tu unaweza kujikuta na wewe umeingia kwenye tatizo.
Yes. Hebu sasa tumlenge mwananchi wa kawaida ambaye huenda atakuja kutumia mitandao huko mbeleni, atakuja kuwa na smartphone na kadhalika na kadhalika. Kwa utaalamu wako wa masuala ya usalama mitandaoni, umeona kuna faida gani kwenye hii sheria?
Faida ni nyingi kwa sababu unajua sidhani kama kuna siku inapita hujasikia cases za maswala ya uhalifu mtandao kila sehemu duniani. Tanzania tunazo kesi nyingi, mabenki yamekuwa yakiibiwa, wizi wa ATM, tunao hao watu wa vikoba, social engineers wa vikoba wanaibia watu pesa. Kuna a lot of crimes ambazo zinakuwa kila siku na zinajenga sura mpya kila kukicha. Kwa hiyo Kimsingi hizi sheria zitatoa fursa kwa uhalifu huu kupungua na zitampa fursa Mtanzania, kila mmoja mpaka sasa ni victim. Hakuna Mtanzania nafikiri ambaye hajaguswa na uhalifu huu mtandao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kila mmoja atapata ahueni uhalifu huu kuweza kupungua.
Kwa mfano nikipitia moja kati ya mchambuzi mmoja ambaye alikuwa akiupitia hii sheria ni kwamba kwa mfano pale inaposema suala la mtu mwingine kujifanya unajifanya wewe ni Kileo kwenye mtandao wa kijamii kwenye Facebook kwa mfano, kwamba linaweza ikaleta utata kwa maoni yake, kwa sababu kwamba baadhi ya mitandao kwenye baadhi ya mitandao ambapo kuna watumiaji ambao wanaweka majina ambayo sio ya kwao. Sasa itakuwaje watu kwa madhumuni mabaya wakitafuta mtu mwenye jina kama hilo na kumshtaki mtumiaji mtandaoni? Yaani tunatafuta jina la Kileo, kama tuna nia mbaya naye tunatafuta Kileo alafu tunakushtaki Kileo.
Hapana, nafikiri pale hapaja, labda watu tu pia hawajaelewa. Unaweza unapotumia jina, unajua kina target pale ni kwamba kuna mtu anatumia jina ambalo silo lake, lakini pia watu wanadanganya vile vile picha na vitu kama hivyo, wanajibadilisha kabisa, wanajipa mtu mwingine.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo nafikiri pale ndio hasa kwenye tatizo. Lakini mtu kutumia jina ambalo silo lako, lakini una uwezo wa uko wewe kama wewe, hakuna tatizo.
Sasa ambacho kipo, mimi naitwa Samson, sawa. Mtu mwingine labda ana bifu na mimi, anaamua kutumia jina la Samson Charles, anaweka na picha yangu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yani hapo kunaweza kuwa sasa na utata wa hii sheria. Huyo mtu mwingine ambaye kwa mfano anatumia tena Samson Charles mwingine, ni kama anaweza tu akawa amefungua kwa minajili ya kutaka labda kunisababishia mimi matatizo na kadhalika. Sasa hii sheria hapo kwa wafuatiliaji ndio wanahitaji ufafanuzi.
Labda nikwambie kitu. Wewe nafikiri mimi kama nimekuelewa vizuri, unahofia kwamba mtu mwingine anaweza akajipa jina lako, akafanya kwenye mtandao, akafanya kitu kibaya, alafu wewe ukaonekana ndio umefanya kitu kibaya, si ndio? No, hicho wala pasiwe na hofu, kwa sababu kila mtumiaji wa chombo cha either kompyuta ama simu, kuna namba unique wanakuwa nazo, kila mmoja ana ya kwake haibadiliki. Kuna watu kuna kwenye simu kuna email number ambayo kila mtu ana kwake. Kwenye masuala ya kompyuta kila mtu ana IP address ya kwake. Kwa hiyo kama mtu atajifanya ni wewe alafu akajaribu kukuchafulia kwa namna moja au nyingine, mwisho wa siku kwenye uchunguzi itakuja kuonekana si wewe, ni mtu mwingine, na atafikiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi sidhani hapo kama kuna hofu mtu anatakiwa kuwa nayo.
Kwenye ufuatiliaji mwingine ni kwamba yanaulizwa maswali kwamba ni nani ambaye ana mamlaka ya kubainisha jambo ambalo limewekwa kwenye mtandao ni la ukweli au la uongo ama wazi, kwa sababu mamlaka husika inaweza kutumia ili kama mtego kwa manufaa yake. Ni mambo ambayo nahisi hata wewe umekutana nayo kama maswali.
Yeah, nimepata hilo, lakini kuna mtu mmoja wakati anafafanua hili alinieleza akasema, mfano mtu anamuita mwingine kwamba fulani ni mjinga. Sawa. Sasa ukimuita mtu fulani ni mjinga, hilo ni kosa tayari, kwa sababu umeanza kutukana. Lakini kwenye picture kubwa tukiangalia kwamba nani ameongea uongo gani, nafikiri kuna mambo mengi ambayo yanazingatiwa. Labda niweke vizuri ili uweze kunielewa vizuri. Uchunguzi huu wa digitali si uchunguzi ambao unafanywa tu kilele mama ama unafanywa tu katika mustakabali ambao ndio sio, lakini unafanywa kwa kuna njia madhubuti ambazo zinapitiwa, kuna principle, kuna taratibu zake, kuna maadili yake, na mwisho wa siku ripoti ile inapotoka inapitiwa na watu ambao ni wajuzi zaidi, na unapoweza ukiona kwamba umesingiziwa ama umefanyiwa kitu kingine chochote, inaweza ukahamishwa ikapelekwa sehemu nyingine, watu wengine wenye uwezo zaidi wakaipitia. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba labda umeongea kitu ambacho unahisi wewe ni kweli na unaambiwa kwamba ni uongo ukawa na hofu, kwa sababu yani mwisho wa siku uchunguzi, kwa sababu vitu vyote ni automated.
Lakini Bwana Kileo, kwa uzoefu wako, huenda kuna kasoro umezibaini kwenye hii sheria.
Yeah, mimi kusema ukweli nimeshalizungumza hili kama mara mbili tatu.
Nikasema kwamba kasoro zilizopo ni za kawaida na zinarekebishika, na ni kasoro ambazo tayari zimekubwa, walizijadili na zikaambiwa kwamba mswada unaenda kurekebishwa kabla ya kupelekwa kusainiwa. Nafikiri unafahamu hilo. Lakini kitu kingine ninachoweza kusema ni kwamba kuna mambo kadhaa ambapo nahisi kwamba yanatakiwa tu kufanyiwa kazi kabla mswada hujaanza kutumika. I mean, kabla sheria haijaanza kutumika. Na mambo hayo makubwa ni kama manne tu hivi, kwamba kuwe kuna right skills, yani capacity building ifanyike ya kuweza kuwawezesha wataalamu wetu wa ndani, hasa wachunguzi wa makosa ya digitali kuweza kufuata zile maadili na principles za uchunguzi, na vile vile awareness kwa watu, kwa sababu awareness kwa namna moja au nyingine itapunguza uhalifu mwingi sana. Sababu sasa hivi unajua makosa mengi ya kimtandao yanafanyika, sababu tu ni kwamba watu hawana awareness ya kutosha, hawajui kwamba kosa wanalofanya ni kosa. Kwa hiyo ile awareness ikifanywa vizuri, na imani wa sasa hivi watu watakuwa wanasikiliza kwa makini, na capacity building ya kuongezea uwezo wa wachunguzi wetu kuweza kufanya kazi yao ipasavyo, kufuata maadili na taratibu za msingi za standard ambayo iko duniani kote, basi mimi nafikiri tayari mswada unaweza kaenda vizuri.
Hapa ambapo tunapata maswali mengi, tunakaa njia panda. Unadhani kulikuwa na tatizo kwenye ushirikishwaji, kwenye kutafuta sheria kwa wataalamu kama nyinyi hapo?
Mimi kwanza, wakati sheria hii mchakato unavyoendelea sikuwepo, kusema kweli, sikuwepo nchini, na nimerudi, nilikuwa nafahamu taratibu zinaendelea, ingawa sikuwepo, lakini nilikuwa najua kuna taratibu na taratibu zote zimepitiwa, wameshirikishwa wadau katika. Mimi nimeridhika kwa sababu walianza kwenye ngazi ya ndani, waliwashirikisha pia wa nje, watu wa EU pamoja na watu wa AU, alafu ikarudi tena upande wa baraza la mawaziri kwenda kwenye makatibu na kadhalika, na mchakato ukawa mrefu, ili umeanza muda kiasi.
Bwana Yusuph Kileo, mara baada ya pumziko haya tutakuja kuendelea.